Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad nabiyil ummihi wa ala alihi wa sahbihi ila yaumiddin, amma ba'd. Ama baada, wapenzi watazamaji wa Nadua Online TV, leo tunaanza miujiza wa Sura Al-A'la. Sura hii ndiyo sura ya kwanza kabisa kushuka katika Qur'ani yake kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, Sura Al-A'la ni sura ya kwanza kabisa kuteremshwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sura hii zilishuka aya 5 kwanza, kuja kwa Mtume kumtaka hasome, kwani ulimwengu ama dunia itaongozwa kwa hoja, itaongozwa kwa elimu. Hakuna mtu ambaye katika ulimwengu hana elimu ya jambo lolote akaweza kuwa na cheo, akaweza kuwa na jambo lolote katika huu ulimwengu. Mwenye elimu ya madrasa atafundisha watoto, mwenye elimu ya kutengeneza ndege atafundisha, atatengeneza, mwenye elimu ya kutengeneza maboti atatengeneza, mwenye elimu ya uzazi atafundisha watu, na mwenye elimu ya aina yoyote ile itakwenda kutumika kwa ajili ya maisha. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtaka kwanza mtume wake kabla hajampa utume, kabla hajampa jambo lolote, akamwambia iqraa bismi rabbika alladhi khalaqa khalaqal insana min alaqa iqraa wa rabbukal akramu allama al insana ma lam ya'lamu. Akamtaka mja wake, akataka mtume wake kabla hajampa utume, akampa kwanza elimu ya kumfundisha sawa sawa, akamtaka ajue kwanza mambo. Ina maana hata na sisi leo tunahangaika, mashaitani wanatusumbua, wachawi wanatuangamizia mambo yetu, mahasidi mbalimbali wanatuadhibu, kukua kubwa hatuna elimu. Mwenye elimu hawezi kuishi maisha magumu kiasi kwamba akapata mitihani, isipokuwa atajua njia gani ya kujinusuru. Leo kuna mtu anahangaika kwa kukosa kuhangaika kwa maradhi labda ya tumbo, kumbe angechukua tu kifumbasi, angekichemsha, angekunywa maji yake kutwa mara mbili ama mara tatu kwa muda siku 3 hata 7, la maradhi ya tumbo ya aina yoyote kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu yangekuwa ndoto tena kwenye mwili wake. Kwa hiyo nini ninachomaanisha, tujitahidi sana kusoma na wala tusiwe wale wa ku ikhtar min anwal alima, ni wa kuchagua chagua elimu, labda leo achagua hiki achagua hivi. Ukiona hapa elimu ya kuweza hata kuziba mpira wa baiskeli jifunze. Ukiona kuna elimu hata ya kujifundisha kutengeneza randa, umeme, kompyuta, nini, jifundishe, kwa sababu kila sehemu kuna uhitaji wa mambo hayo. Hivyo nikwambie ndugu zangu wa Nadua Online TV, leo tunakwenda kufundishana miujiza mafaida ya Sura Al-A'la. Sura hii ndio tumesema hapa inaanza na iqra bismi rabbikal ladhi khalaqa khalaqal insana min 'alaqa iqra wa rabbukal akram allama al insana ma lam ya'lam. Kwa hiyo hii ni sura ambayo ni nzuri sana, mpaka mwisho wa sura ina miujiza maajabu mengi sana sana. Ndugu yangu, kwanza ni dua ya safari, kinga ya safari kwa mtu ambaye anataka kusafiri, anaenda aende salama na arudi salama, na analikusudia akalipata kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, basi asome sura Iqra au sura Alaqi mara 7. Asome kwa Mungu Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mimi naenda kutafuta kazi, ya Rabbi, mimi naenda kuhangaika kwenye machumo, ya Rabbi, mimi naenda kufanya uvuvi, ya Rabbi, mimi naenda kumuomba mtu kitu, ya Rabbi, mimi naenda kufanya haka na adha. Basi kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu atakwenda kukukidhia pasina shaka yoyote. Mwenye misukosuko ya maisha, mwenye tabu, matatizo, kila siku yeye ni yeye anaingia kwenye mitihani ama majanga, basi asome sote Araqi, surati Al-Alaqi mara 41 kwa muda wa siku 7, afanye mfululizo, amombe Mwenyezi Mungu, hata kama na madeni, misukosuko, ziki, njaa, shida, vifungo, matatizo mengine mbalimbali, watoto hawana kazi, shida, maradhi katika nyumba, njaa iwaondoki, basi kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kukusaidia kwa namna ya kipekee au kwa njia ya kustaajabisha. Lakini kwa wale ambao wenye vipando vya baharini ama wenye kusafiri masafari ya bahari, ukakuta mawimbi yamezidi kuwa makubwa, hadha imekuwa ni ndefu, Huku haueleweki, hiki hakifanyiki, unaenda kwenye uvuvi kwa, lakini unatumia kwenye vipando vya baharini. Basi kabla ya kuanza safari zako isome surati Iqra hii au surati Al-Alaq mara 7. Mungu Mwenyezi Mungu akujalie kwa kila ambacho unachokitafuta baharini atakugaia, na hata kama kusafirisha salama, hata kama kwenye adha, kwenye mawimbi na vitu vingine, kwa sababu yeye mwenyewe ndo Allah ndo ametoa, na yeye mwenyewe Allah atakulinda na kila aina ya mitihani. Lakini vile vile ni surati inatumika kwenye kukinga wezi. Kwa wale ambao wenye matatizo ya wezi, ama unaweka mzigo wako, ama unasafiri unaogopa kuibiwa ama kutapeliwa au kufanya mambo mengine, basi kabla hujatoka soma surati nani wala Alaq mara 41 kwa nia ya kumwomba Mwenyezi Mungu akukinge na wezi ama akukinge na majambazi ama kudhulumiwa. Utakwenda muda kwa kheri na utarudi pasi na shari ya aina yoyote. Lakini kwa mtu yule mwenye mawazo, huzuni, ama anawaza sana jambo moja, ama unamwaza sana mtu, kama watu ambao vijana wa sasa hivi wengi kwamba mimi nampenda sana labda Fatuma, mimi nampenda sana Umi, ameshindwa kabisa kumshindwa au kumkosa, kushindwa kumsahau, basi jitahidi usome hii sura kabla hujalala mara 21. Hakikisha unasoma mara 21 ukiwa na huzu, ukiwa unafukiza ubani maka pale, kwa umombe Allah Subhanahu wa Ta'ala kuondosha huzuni, kuondosha mawazo, kuondosha ile taswira ya mtu kwenye mwili wako. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu utakwenda kufanikisha pasina shaka yeyote. Lakini kwa wale wanahitaji kuongeza fahamu, wanahitajika wachukue chombo cha udongo, waandike Suratul Alaq mara moja, kisha watie asali bure mle ndani pamoja na maji safi. Kuna mashehe wengine wamesema uandike Suratul Alaq kwa kutumia asali, utasomea sura hiyo hiyo mara 7 kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Baada ya kutia hayo maji, mpe mgonjwa wanye kutwa mara 3 mwenye kuhitaji kuhifadhi mambo sawa, kichwa chake kiwe na kumbukumbu. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu atakwenda kwenda kuwa na uwezo mzito sana wa kuhifadhi mambo mengi sana. Lakini vile vile hii sura inatumika sana kupendwa. Ukiandika yote hii ukaitia kwenye maji, ukaandika yote Sura Alaq ukaitia kwenye maji, ukaisomea Alam Nashrah mara 30, kisha ukatumia hiyo dawa yako kujipakaa ama kuoga mwili mzima kwa muda wa siku 7. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu watu watakupenda na watakukubali na watakusikiliza, hata kauli zako zinazosema watu watakwenda kuzitia yakinifu au wataenda kutia akilini. Hii ni sura la Alaq, sawa sawa. Hii ni mwanzo tu, lakini tutakwenda kufundishana namba 2 na namba 3 kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, elimu ni nyingi na masomo bado ni mengi ambayo tunatakiwa tuende kujifundisha. Hivyo ni kusii, kama wewe bado hujajiunga katika group la WhatsApp, utatuma neno niunge kwenye namba za simu 0655955594. Mimi ni Omari Mlibuka na hii ni Nadua Online TV. Lakini ndugu zangu, niwaambie na vitabu mbalimbali vya kwenda kujifundisha elimu tofauti tofauti. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu utakwenda kupata elimu mbalimbali, elimu nyingi kabisa pasina shaka yeyote. Kwa waliokuwa Dar es Salaam mpaka Zakimu utakufika pale utaenda kupata hivi vitabu, lakini kwa waliokuwa Mwanza, Kagera, Mnaniu, Kigoma, Tanga, Pwani, wapo watu wa Lindi, Mtwara, Songea na sehemu nyingine, hata Mbinga, Makete na sehemu nyingine Njombe huko, inshallah ndugu zangu mbalimbali nakuta tunafuatishana na Nadua Online TV Bukoba, Zanzibar na sehemu nyingine, unaweza utakaomba ukatumia kwa njia ya usafiri wa kwenu huko kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu ukavika kufikia. Lakini kwa wale watahitaji vitabu kwa njia ya PDF kwa haraka zaidi, pasina shaka yote utakwenda kuvipata kwa ofa maalumu insha Allah taala utakwenda. Lakini kwa wale ambao wapo nje ya nchi hawajui labda pesa za Tanzania zikoaje, inaweza tukawaelekeza namna gani wanaweza kutuma na vitabu hivi vitawafikia kokote vilipo. Ni Mali Mlibuka na Nadua Online TV. Kwa wale wenye maradhi ya kisukari, tumbo, presha, vidonda vya tumbo, maradhi ya ini na matatizo ya uzazi, ume umeingia ndani, ngiri na mambo mengine, unaweza kumpigia Bi Zainabu kwa 07 13 81 85 86. Lakini ndugu zangu niwaambie, hii ni Nadua Online TV. Mimi Mali Mlibuka. Tukae tayari kwa kupata masomo tofauti tofauti, lakini na kuchangia Nadwa kwa ushauri, kwa maoni, kwa idea mbalimbali, ili mradi tuweze kufika mbali. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anapokea kila aina ya ushauri, kila aina ya mchango kwa kile ulichojaliwa. Wala usiogope kama mwalimu, hapo bwana ungefanya kitu fulani ingekuwa mzuri zaidi. Mwalimu bwana hapo ungekuwa na kitu hivi ungefanya vizuri zaidi. Kwa sababu kwamba kila mtu Mwenyezi Mungu amemjalia aina yake ya elimu. Mimi Mwenyezi Mungu amenijalia elimu hizi za tiba wala kwa uchache. Unaona kama Mwenyezi Mungu amekujalia aina fulani za graphics Ya director au hivi na hivi, na miongoni watu wamejaliwa vipato, wengine wamejaliwa hiki, wamejaliwa hata ile kauli tu ya ushauri, jinsi unavyoongea, unavyokaa na namna nyingine inaweza kufanya Nadua Online TV ikawa mzuri sana. Wala hamna mwanadamu anaweza kuwa kiburi, au mimi sina hizo sifa ambazo naomba Mwenyezi Mungu anitoe hizo sifa za kiburi, sifa za kujiona na sifa za kujifanya kama najua kitu fulani ambavyo na vile nilivyojaliwa. Kwa hiyo natoa kama sadaka, na wewe ni hivi nilivyokujalia, na wewe jitahidi uweze kuvitoa kama sadaka, na hata kunapokuwasaidia ndugu zetu mbalimbali ifanye kama sadaka, ili mradi Mwenyezi Mungu aweze kuturehemu wote mpaka siku ya Kiyama, atukutanishe na waja wema kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.